Singing. Waimbaji wote walienda.
Gĩthima-inĩ kĩa ũtegi he rũĩ rwa kũhonania rumaga Gorogotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, ndũre ngocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ.
Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni kuwashukuru kwa kutupa chakula. Biblia inasema ya kwamba yeyote ambaye atapatia mtumishi wa Mungu kikombe cha maji hatakosa baraka. Nyinyi mmepeana zaidi ya kikombe ya maji. Mungu wa amani awabariki. Neno ambaye nawatia moyo katika Zaburi ya 27 na mstari wa 14. Zaburi hii iliandikwa na Daudi na aliandika baada ya yeye kufukuzwa na Sauli, akaenda pahali panaitwa kwa Wafilisti na kwa mji wa Goliathi. Naye alipokuwa akikaa huko katika hali ngumu, akaandika zaburi hii. Wengine wanasema hapana, ni wakati ambao kijana yake alitaka kutake over, akampendua, anaitwa Absalom, akaandika zaburi hii. Zaburi ya 27 na mstari wa 14, Biblia inasema umgoje Bwana. Kwa Kikalenjin, kwa sababu mmeimba Kikuyu, wanasema okany Jehova, umgoje Bwana,uwe hodari, upige moyo konde, nam umgoje Bwana. Kwa hii dunia tunapitia mambo mengi, lakini tunastahili kumngojea Bwana. Kwa nini tunangojea Bwana? Ni kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho, mwanzo wa mambo mazuri na mwisho wa mambo mabaya. Kama unapitia changamoto, kama unasumbuka, unajua iko mambo mengine hauwezi ambia mtu mwingine, hata bwana yako hauwezi kumwambia ama bibi yako, ni maneno yako mwenyewe. Hata kwa hiyo maneno ambayo huwezi ambia mtu, ngoja Bwana, yeye ni Alfa na Omega. Jambo la pili, tunangojea Bwana kwa sababu yeye ni jibu ya kila jambo. Jesus is the answer. Jibu kwa maneno ya kimwili na maneno ya kiroho. Jambo la tatu, tunangojea Bwana kwa sababu yeye ni yote ndani ya yote. Ukitaka amani inapatikana kwake. Ukitaka ushindi inapatikana kwake. Number 2, anasema uwe hodari. Be strong in whatever you do. Jamii inafanikiwa wakati men are strong. Wanaume wanakuwa strong. Nitasema leo huko, sio kwa kifua, ni kwa moyo. A man should lead by the heart, not the thorax. Kwa sababu itafika pahali mzee kifua itakuwa imeisha. Na hata kujisongeshea kiti hautasongesha, ndio watakuacha jua ikutandike. Kwa sababu uliongoza na kifua. Lakini ukiongoza na moyo, you will have more blessings. Uwe hodari ukiwa mama, uwe hodari ukiwa mzee, ukiwa mhubiri kuwa hodari, ukiwa mama nyumbani kuwa hodari. Saa zingine tunaendanga pastro, inabidi turuke sufuria kwa mlango, imepangwa yote, tunaruka ya kwanza, sema Bwana akae nanyi, sema akae na roho yako bwana. Yaani huyo mama amekosa kuwa hodari. Wherever you are, it doesn't matter. Be strong. Jambo ya mwisho, jipige moyo konde. Encourage yourself. Last time nilikuja kanisa inaitwa St. Peter's Junction, mlikuwa kiwango ingine. Leo nimepata kiwango kingine. Next time kwa neema ya Mungu you will be better. Uwe hodari. Lakini mwaka kesho hata mimi nataka mchungaji ya revenge, nimtembeze, nimuoneshe Kenya ile ingine, ndio akiomba anajua namna ya kutuombea. Lakini hata huko inahitaji wahubiri, ndio tuko. Na hata huko inahitaji wahubiri, ndio wako. Mungu wa amani awabariki na asanteni sana kwa kutuhudumia, hasa kukula. Kazi ya padri ni mbili peke yake, kuzungumza na kula. Na nilijua kabla sijatoka St. Peter's nitazungumza na nitakula na nitaenda. Vitu tatu. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, bariki kanisa lako la St. Peter's Junction.
Bariki Padri Titus Gishia, bariki Baba Mwenyezi lay reader, bariki postulant, bariki na wanakamati, vicars, warden na viongozi wote wa kanisa ambao tuko nao. Kwa ukarimu wao uwazidishie, wawe hodari katika shughuli zao, kwa boma zao na kwa huduma. Baba mwema, tuacha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.